إلهي من تكلم سمعت صوته، ومن سكت علمت سره، ومن عاش فمنك رزقا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، يا سيد العقلاء، يا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأوكان بدرا نيرا. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وأصحابه الذين علموا أن الدنيا مهما طال فلا بد من زوال، فقطعوا منها الأمال وشدوا إليها رحال. أما بعد، أوصيكم وأوصي النفس بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال شاعر: كيف رحيل بلا زاد إلى وطن، ما ينفع المرء فيه غير تقواه، ومن لم يكن زاده التقوى فليس له يوم القيامة عذر عند مولاه. أما بعد، wapendwa tukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitamka shahada mbili na kumtakia bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma na amani. Wapendwa tukufu wa Islam, na wahusia bila kuisahau nafsi yangu kwenye jambo la uchamungu. Kwa hakika wamekwisha kufaulu wale ambao wamchao Mwenyezi Mungu. Mshairi anatuambia katika maneno yake ya hekima, anasema kaifa rahilun bila zadin ila watan, vipi mimi na wewe tutasafiri kwa kutoka ndani ya mji kwa kuhamia ndani ya mji mwingine pasina kuwa na akiba ama zawadi? Ama vipi mimi na wewe tutatoka ndani ya dunia kwa kwenda katika maisha ya akhera, kwa kuhamia maisha ya akhera, maisha ya baada ya kifo, bila sisi kuwa na akiba, bila sisi kuwa na zawadi? Ma yanfa'u almar'u fihi ghairu taqwahu, haitomfaa mwanadamu ndani ya hii safari yake ya kutoka ndani ya dunia kuihama dunia kwenda akhera, isipokuwa uchamungu wake, isipokuwa matendo yake mazuri. Waman lam yakun zaduhu taqwa, na yule ambaye akiba yake, matendo yake mazuri, uchamungu wake haitokuwa ndiyo ambayo itakuwa ni zawadi yake ama akiba yake, falaisa lahu yauma alqiyamati udhurun inda maulahu, basi hatakuwa na udhuru ama hatakuwa na cha kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ama ndani ya maisha yake ya kesho, maisha ya akhira, maisha ya barzakh. Basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azipambe nyoyo zetu na sifa ya uchamungu. Ama maudhuu khutbatina alyawm, ama maudhuu ya khutba yetu ya leo, sanatahaddathu ani nifaqi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, maudhuu ya khutba yetu ya leo tutazungumza kitu ambacho kinaitwa nifaq. Ni moja min amradhi alqulub, ni moja miongoni ya maradhi ya roho ambayo Ni maradhi ambayo yanakumba nyoyo zetu, maradhi ya unafiki, hipokrisi. Unafiki ni kitu ambacho kinatatiza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Nifaq, unafiki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Sadaqallahu alazim. Allah anasema kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na wale makafiri, atawatupa ndani ya moto wa Jahannam. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na moto kama huyu, kwa sababu viwiliwili vyetu havina uwezo wa kustahimili na kuvumilia adhabu yake Mwenyezi Mungu. Viwiliwili vyetu havina uwezo wa kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi na wewe hatuna uwezo wa kuweza kukamata kaa la moto uweze kulishika hivi, sasa moto wa Jahannam kweli Mwenyezi Mungu, viwiliwili vyetu vitaweza kuvumilia moto wa Jahannam? Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu yake. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayatul munafiqi thalatha, anasema alama za munafiki ni tatu. Muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema alama za mtu munafiki ni tatu. Akasema idha hadatha kadhaba, anapozungumza basi husema uongo. Wa idha waada akhlafa, na anapohaidi basi hatimizi ahadi. Wa idha tumina khana, na alama ya tatu ya mtu munafiki, anapoaminiwa basi hufanya khiana. Hizi ndizo alama za munafiki ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu Waislamu, nini maana ya nifaq? Nifaq maana yake nini? Unafiki maana yake nini? Tunaambiwa ya kuwa annifaqu mukhalifatu dhahiri lilbatin. Hii ndiyo nifaq. Nifaq maana yake nini? Ni kufanya kinyume na kile ambacho unaonesha wazi kwa kile ambacho unakivicha. Maana yake ni kuvicha ukafiri na ukadhihirisha Uislamu, ama kuvicha uovu ukadhihirisha wema. Hii ndiyo nifaq, unafiki, na ndiyo tabia ambayo sisi tunayo. Unamuona mtu ni Muislamu mzuri, aparanse yake unamuona huyu ni Muislamu, lakini kile ambacho anavicha ni kinyume na kile ambacho anaonesha. Unaweza ukamwona mtu ni Muislamu mzuri, kwa sababu sisi Waislamu tunabaki tunajije mtu kutokana na apparence. Unaona mtu anavaa kanzu, anaweka ndevu, unamwona kabisa huyu ni Muislamu mzuri, lakini ukachunguza yale ambayo yako ndani yake yako kinyume na nini? Na Uislamu. Ndio wanatuambia nini? Idha raaita nuyuba laytha barizatan fala tadhunnanna anna laytha yabtasimu. Ukiona meno ya simba iko nje, usifikiria kuwa simba anacheka. Na ndiyo tabia zetu. Unaweza ukamwona mtu anakuzungumzisha vizuri, unaongea naye vizuri, kumbi ndo adui yako. Ukitoka tu hivi, yeye ndiye mwenye kukupangia njama za kukudhuru.
Huyu ni unafiki. Wa huwa nauani. Ama almunafiku, tukisikia mtu ni munafiki maana yake nini? Huwa alladhi yadhharu khilafa ma yubtin. Munafiki ni yule ambaye mwenye kudhihirisha kile ambacho kiko kinyume na kile ambacho anaweka. Huyu ndio munafiki. Wa huwa nauani, na unafiki unagawanyika sehemu mbili. Kuna unafiki ambao ni i'tiqadiyun wa amaliyun. Kuna unafiki wa kiitikadi, wa kiimani, na kuna unafiki wa kimatendo. Ama annifaqu al-i'tiqadiyu, unafiki wa kiitikadi maana yake nini? An yadhhara al-islama wa yakhfa al-kufra, ni mtu kudhihirisha Uislamu na anauficha ukafiri. Yeye anaonesha watu ya kuwa yeye ni Muislamu na yeye ndiye adui wa Uislamu. Huyu ni unafiki wa kiitikadi. Wa kana hadha halu almunafiqina ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo ilikuwa hali ya wanafiki zama zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume yeye aliishi nao mpaka Mwenyezi Mungu akamteremshia wahai kumuonesha wanafiki ni wanani. Bila yeye mtume kupewa wahi, kuteremshiwa wahi, hangelijua wanafiki ni wanani, kwa sababu yeye mtume hajue yale ambayo yanapatikana ndani ya nyoyo za watu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, muyafiche mambo yenu ama muyaweke wazi. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kujua kenye kupatikana ndani ya roho, kwa sababu ye mtume hakukuwa na jua yale ambayo yenye kupatikana ndani ya roho zao na ukafiri wao ambao wanaweka ndani ya roho. Ikaomba Mwenyezi Mungu amteremshie wahi na amwambie huyu ndo munafiki na huyu ndio sio munafiki. Akampatia nombre, idadi ya wale wanafiki. Kisha mtume naye akamuita Hudhaifata bin Ibn al-Yaman, akamwambia siri na kumpatia listi ya wanani, ya wanafiki ambao wao walikuwa wanaonesha kuwa ni Waislamu, kumbe sio Waislamu. Huyu ni unafiki wa kiitikadi. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wale wanafiki Mwenyezi Mungu atawaweka katika moto wa chini. Moto wa chini hapa maana yake nini? Ni adhabu kali Mwenyezi Mungu atawaadhibu wale wanafiki. Hiki ni kipengele cha kwanza cha unafiki, unafiki wa kiitikadi, wa kiimani. Ama unafiki sehemu ya pili, wathani, ama wa kimatendo, tarku lmuhafadhati ala umuri dini sirran wa muraatiha alanan, ni mtu kuacha kutekeleza maamrisho ya dini, kuacha kuhifadhi na kutekeleza maamrisho ya dini, sheria za Mwenyezi Mungu. Hii ni unafiki wa nini? Wa kimatendo. Wa hadha yusamma fi lisani shar'i nifaqa, na hii ndiyo inaitwa katika sheria unafiki, mtu kusipotekeleza maamurisho na sheria ya dini. Kama jaa fil hadith, kama vile ilivyokuja katika hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, anasema sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufr, Kumtukana ndugu yako Muislamu ni uovu, ni ufasik. Wa qitaluhu kufru, na kumpiga vita ni nini? Ni ukafiri. Na hii ndiyo tabia ambayo sisi tunayo. Unamtukana ndugu yako Muislamu kwa bure, unampiga vita ndugu yako Muislamu kwa bure, huenda kutokana na maslahi kidogo ya dunia. Mkiwa na ndugu yako unamuonesha muko pamoja, lakini akiondoka hivi unakuwa wa kumsema vibaya. Na hii ya kumtukana tukana inakupeleka mpaka ni mambo madogo, lakini mwisho wake inaendaka inazaa inazaa inakomaa inakuwa nini? Inakupeleka ndani ya unafiki, unakuwa sasa munafiki. Sasa itakupeleka mpaka kumtukana mtu, kumsema vibaya, utampiga na vita, inakuwa ukafiri, unafiki. Matendo na kila matendo yote ambayo mimi na wewe tunayafanya, yawe mazuri ama yawe mabaya, source yake ni wapi? Ni ndani ya roho. Kwa sababu mtu akitaka kufanya jambo linaanza ndani ya roho, intention ndio inaanzaka, kisha ndio unafanya nini? Unatekeleza jambo. Ndiyo maana ulama wakasema nifaq ni miongoni ya maradhi ya nyoyo, unafiki. Ndiyo Hudhaifata ibn al-Yaman katika maneno yake akasema, iyakum wa khushu'u nifaq, mjilinde sana na unyenyekevu wa kinafiki. Unyenyekevu wa kinafiki. Akaulizwa, wama khushu'u nifaq, tuambie unyenyekevu wa kinafiki. Akasema antara aljasada alkhashi' walqalba laysa bikhashi'. Akasema ni kuona kiwiliwili kinanyenyekea, unamuona mtu kabisa ni Muislamu, aparanse yake ni Muislamu, lakini roho yake haina nini? Haina unyenyekevu, roho yake ni chafu, ni mbaya. Unafiki ndio yule mtu ambaye mwenye maneno machafu, ukiwa naye na kuzungumza vizuri, ukiondoka anakuchafua, anakufanyizia njama mbaya. Unafiki ndio akasema masdar ya hivi vitendo vibaya vyote ambavyo sisi tunavifanya, source yake ni roho. Ndiyo sheria ikagawanya unafiki sehemu tatu kupitia hadithi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeitanguliza, akasema alama za mtu munafiki ni tatu. Jambo la kwanza akasema idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Ye ndani ya roho yake anajua kweli ni hii yenye iko nayo, lakini mkikutanana anakuambia uongo, kinyume na kile ambacho anaweka ndani ya roho, uongo. Na ni kitu ambacho Waislamu, ni kitu ambacho leo tuko nacho, kusema uongo. Ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, iliyopokelewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Anasema hakika ukweli unamuelekeza mtu katika wema, Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema unamwelekeza mtu peponi. Inna rajula la yasdiqu hatta yaktubu inda Allahi siddiqan, anasema mtu ama mwanadamu hatakuwa ni mwenye kuzungumza ukweli akashikamana na ukweli, isipokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwandikia kuwa yeye ni mkweli. Wa innal kidhba yahdi ila alfujur, na hakika na uongo unampeleka mtu katika uovu, na uovu unampeleka mtu motoni. Na hatakuwa mtu ni mwenye kusema uongo isipokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwandika kuwa huyu ni muongo. Uongo, alama ya kwanza ya mtu munafiki. Ama alama ya pili ya mtu munafiki, wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi hatimizi ahadi yake, anafanya kinyume na kile ambacho ameahidi. Huyu ni munafiki. Ama mimi niko mbele yenu, mimi nakataza uzinifu, mimi ndio wa kwanza mzinifu. Nakataza uongo, lakini mimi ndio wa kwanza mwongo. Nakataza kuteta, lakini mimi ndio wa kwanza wa kuteta. Anapoahidi hatimize nini? Ahadi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnazungumza yale ambayo nyinyi hamtendi? Kwa nini? Sayyidina Ali anasema, ayuha almuallimu ghayrahu hala linafsika kana dha ta'limi tasifu ad-dawaa lidhi saqami wa dhiddina kaima yusihu bihi wa anta saqimu. Mwenye kuwalingania watu, mwenye kuwakataza maovu, na we mwenyewe yale mambo yale maovu unayafanya ambayo unakataza watu, tuanze kwanza ufanyie taalimu, uifundishe nafsi yako. Unajisifia kuamrisha watu mema na we hauyafanye, na kuwakataza maovu na we ni muovu. Vipi utawafunza watu? Vipi utawaponya watu na we mwenyewe ni mgonjwa? Alalimu tabibu hadhihi al-umma, fa idha kana at-tabibu yatlubu ad-da'a famata yubri'u ghayrahu. Alalimu tabibu hadhihi al-umma, waganga wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajuzi, ni mashekhe, na wao ndio wenye kuwakataza dunia, kuwakataza maovu. Sasa ikiwa yule mganga ye mwenyewe ni mwenye kutafuta maradhi, magonjwa, ye mwenyewe ni mgonjwa, ni wakati gani atakumbuka kukutunza? Hii ni miongoni ya alama za unafiki. Lazima kile ambacho unazungumza kiendane na matendo yako. Na alama ya mwisho ya tatu ya mtu munafiki, wa idha tumina khana. Alkhiyana, anapotumainiwa, anapoaminiwa, anafanya khiana. Khiana iko dhiddu ya amana. Mtu anakupatia amana yake, unashindwa kuifikisha, unashindwa kuilinda amana. Hii ni miongoni ya nini? Ya unafiki. Hata mesaje ni amana. Kama mtu anakutuma kwa fulani, fikisha ile mesaje kama gisi alifanya nini, alikutuma.
Usikamate ile mesaje yenye alikutuma uende umfikishie fulani, uigeuze utie ndani vyako kwa kutaka kufanya nini? Kufarakanisha watu. Na hizi ndizo tabia ambazo leo tuko nazo, unafiki. Make tunaishi ni kiunafiki, kiunafiki ndio tunaishi, ujanja ujanja. Ukiona mtu aparanse yake unamwona kabisa huyu ni Abubakari ni Siddiq, lakini yeye kumbi ni Abu Jahal, ni Abu Jahal na Abu Lahab, matendo yake mpaka ndugu kwa ndugu wako nafanyiziana nini? Unafiki. Ukamwambia hivi, akifika pembeni akwambia ule iko hivi, iko hivi, iko hivi, shu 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 shu. Unakutana mpaka ni vitu ambavyo vinaharibisha société ya Kiislamu na société ya Wakongomani kwa ujumla, ama ulimwengu wote kwa ujumla. Unafiki. Haya ni maradhi, ni miongoni ya maradhi ya roho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi kama haya ya unafiki. Kul ibadi.